Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wanafunzi 22 wapoteza maisha kutokana na moto mkubwa uliozuka ndani ya bweni nchini Malaysia. Baada ya janga kubwa kuikumba Sierra Leone, tunakwenda kutazama jinsi wananchi wanavyokabiliana na walioyapitia. Tutatazama pia jinsi wanawake nchini Urusi wanavyokosa kazi kutokana na maumbile yao na uzito vile vile.
Katika habari za michezo siku huu, Arsenal uwanjani. Kikosi cha Arsene Wenger kinashuka dimbani katika mechi ya kwanza ya ligi ya Europa.
Natakiwa. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Wanafunzi 22 na wafanyakazi wawili wamefariki dunia kutokana na moto mkubwa uliotokea katika bweni la shule ya Kiislamu mjini Kuala Lumpur nchini Malaysia. Moto huo umetokea leo mapema asubuhi na maafisa wamesema jengo hilo lilikuwa na mlango mmoja tu na madirisha yalikuwa na vyuma, kitu ambacho kiliwazuia waathirika kuweza kukimbia. Walioshuhudia wamesema wamekuwa wakiwasikia vijana hao wakipiga kelele za kuomba msaada. Inadhaniwa moto huo ulisababishwa na hitilafu kwenye waya za umeme. Suluma Kasim anatuarifu zaidi.
Watoto hao wa kiume walikuwa wamelala kwenye vitanda vyao wakati moto ulipozuka katika shule Darul Quran Ittaqiya leo hii kabla saa 12 asubuhi. Majirani wa shule hii wamesikia kelele za vijana hao wakati wakijaribu kukimbia kutoka katika madirisha ya ghorofa ya pili. Baadhi ya madirisha hayo yalikuwa na vyuma.
And unfortunately, this morning I heard a bad news.
Kwa bahati mbaya, asubuhi hii nimesikia taarifa mbaya.
And then even the warden, the hostel warden I met him last night, he also left.
Jana usiku nilikutana na mkuu wa bweni, naye pia amefariki.
Gone, you see, Mr. Yusuf.
Idadi kadhaa ya vijana hawa wa shule waliweza kukimbia kwa kuruka kutoka jengo hili lililokuwa likiwaka moto.
Ha, ikut tingkap lah.
Niliweza kutoroka kupitia dirishani.
Ha, kita tarik grill, buka tingkap, ikut pipe.
Tulivipinda vyuma kwa nguvu na kuvivuta hapo tukiweza kufungua dirisha na kuparamia bomba la maji.
Grill tu saya tutup lah. Lepas tu tak fikir apa dah.
Maafisa wanasema huenda moto huu ulisababishwa na hitilafu kwenye mfumo wa umeme, lakini taratibu za kiusalama hazikutekelezwa hivi karibuni kutokana na ombi la shule bado limo katika kujadiliwa. Maafa ya moto huu imesababisha kutolewa mito mingine ya kuchunguzwa zaidi shule hizi zinajulikana kama tahfiz, ambazo wanafunzi wanajifunza kusoma na kukariri Quran. Shule hizi zinasimamiwa na serikali kupitia idara ya dini na sio sekta ya elimu. Naibu Waziri Mkuu wa Malaysia amelizuru eneo hili na kutoa mito kwa mabweni ya shule za Kiislamu kufuata kanuni za usalama.
Jabatan Bomba dan Penyelamat juga telah
Mamlaka ya zimamoto hata ilitoa mafunzo maalum ili shule za tahfiz ziwe na kundi la wazimamoto wa kujitolea. Lakini baadhi ya shule zimekuwa zikihisi kama tunaingilia kati au kuchukua usimamizi wao, lakini sisi tunaangalia swala la usalama tu.
Wakati familia zikiomboleza kutokana na kufiliwa na watoto wao na kaka zao, moto huu umetoa funzo kwa kitu muhimu cha kuzingatiwa ni usalama. Suluma Kasimu, BBC.
Maelezo zaidi kuhusiana na taarifa hii unaweza kuyapata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbcswahili.com. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Maafisa nchini Iraq wanasema mashambulio mawili dhidi ya mgahawa na kituo cha polisi cha ukaguzi kusini mwa Iraq yameua watu wasiopungua 50 na kuwajeruhi wengine zaidi ya 80. Mshambuliaji mmoja alilipua fulana yake ya ndani na mgahawa wa karibu na mji wa Nasria, mji mkuu wa jimbo la Dhiqar, huku watu wenye bunduki wakiwafuatilia risasi watu ndani ya mgahawa huo. Muda mfupi baadaye bomu la gari lililipuka katika kituo cha ukaguzi wa usalama. Mbunge mmoja wa Kenya ametoa ombi la kuondolewa kwa jaji mkuu wa mahakama kuu ya nchi hiyo kutokana na uamuzi wa mahakama hiyo kubatilisha matokeo ya uchaguzi wa rais uliofanyika mwezi uliopita. Mbunge huyo Ngunjiri Wambugu Anamlaumu Jaji Mkuu David Maraga kwa kufanya mapinduzi ya mahakama. Bwana Wambugu anakiwakilisha chama cha Rais Uhuru Kenyatta. Majaji walitoa uamuzi uliompa ushindi mgombea upinzani Raila Odinga. Mapacha walioungana Maria na Consolata wameanza masomo yao ya elimu ya juu wakisomea masomo ya Kiingereza na Kiswahili. Mapacha hao nchini Tanzania mara tu baada ya kufaulu elimu ya sekondari wakiwa na daraja la pili, walianza taratibu za kuomba nafasi katika chuo kikuu cha Katoliki Ruaha kilichopo mjini Iringa, nyanda za juu kusini mwa Tanzania. Na mwezi mmoja uliopita Sierra Leone ilikumbwa na janga la asili baya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Afrika Magharibi. Kwa muda wa saa chache tu, siku ya Agosti 14, takriban watu 1300 walikufa kutokana na mafuriko na kuangukiwa na vile vile maporomoko ya udongo. Kama Zawadi Machibya anavyotusimulia katika taarifa hii, ni watu wachache tu ndio wamefanikiwa kuweza kufanya mazishi ya heshima kwa ndugu zao.
Ukubwa wa janga hili hausemeki. Hakuna tahadhari, hakuna muda wa kukimbia.
Wote walikufa, familia kule, wote walikufa.
Mwezi mmoja baadaye, makundi mfululizo ya watu bado yanamiminika kurudi hapa yakiwa na picha za wale waliouawa. Nchi haijawahi kushuhudia kitu kama hiki. Mvua ilinyesha kwa siku kadhaa, mmomonyoko wa udongo uliambatana na mafuriko katika maeneo kadhaa. Kukiwa hakuna huduma za uhakika za dharura, watu waliojitolea wakashika nafasi. Vurugu zikaanza. Kwa dakika chache tu, Agosti 14, Thomas alipoteza watu wanane wa familia yake. Eneo hili la rundo la matope na vifusi awali ilikuwa nyumbani kwao.
I started to shout and call my younger sister.
Nilianza kupiga mayowe na kumuita mdogo wangu wa kike, Marion, Marion, Marion. Kisha tukasikia sauti yake akilia kwa uchungu.
She was in deep pain. I was so oppressed. I was so depressed. I started to remove the sticks aggressively.
Ndiyo, alikuwa kwenye maumivu makali.
I ran into this place to get axe, shovel, and hammer, also bat, to remove the nails from the zinc around.
Ilinifadhaisha sana. Nikaanza kuondoa miti kwa hasira. Nikakimbilia kule kuchukua shoka, koleo na nyundo, kuondoa misumari na miti. Kisha nikaanza kutumia mikono yangu kuondoa matope.
Then I started to use my bare hand at the ground to remove the mud.
Kisha nikaupata mkono mzima wa mdogo wangu.
Then I found the full hand of my younger sister.
Familia kadhaa za maisha ya wastani maeneo jirani zina simulizi za kutisha kuelezea kilichotokea katika eneo ambalo sasa linajulikana kama Sierra Leone Ground Zero. Inaaminika zaidi ya miili 1000 bado imefunikwa na matope na vifusi. Zahma ya kutisha kuikumba Sierra Leone. Tofauti na waathirika wengine ambao miili yao ilikuwa imeharibiwa kwa matope na mawe, Thomas anaweza kumzika mdogo wake, mpwa na binamu yake kwa heshima inayostahili. Sierra Leone bado inawazika watu wake. Zawadi Machibya, BBC.
Matangazo yetu ya redio, kumbuka, unaweza kuyapata kupitia bbcswahili.com. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Wavulana 22 wameuawa katika moto uliotokea katika bweni la shule moja ya Kiislamu mjini Kuala Lumpur nchini Malaysia. Wafanyakazi wawili wa shule hiyo pia wameuawa. Inadhaniwa chanzo cha moto huo ni hitilafu katika mfumo wa umeme. Wakati ikiwa imetimia mwezi mmoja tangu Sierra Leone ikumbwe na janga la asili baya zaidi kuwahi kutokea katika historia ya Afrika Magharibi, takriban watu 1300 wamekufa kwa mafuriko na kuangukiwa na maporomoko ya udongo, lakini hadi sasa ni watu wachache tu ndio wamefanikiwa kufanya mazishi ya heshima kwa ndugu zao. Spika wa Bunge la Tanzania Job Ndugai amewakosoa wabunge wa upinzani kwa kuzungumza hadharani kuhusu tukio la kupigwa risasi kwa mbunge wa upinzani nchini humo Tundu Lissu nje ya nyumba yake mjini Dodoma wiki iliyopita.
Badala yake spika huyo amewataka wabunge kutoa taarifa walizonazo kwenye kamati iliyoundwa na bunge ili kuchunguza tukio hilo. Kamati hiyo itawasilisha ripoti yake kwa bunge kesho baada ya kufanya uchunguzi wake. Spika Ndugai amezungumza bungeni hii leo.
Ninyi ndio mliamua wabunge, baada ya mheshimiwa mbunge wa Nzega mjini kutoa ushauri huo. Kwani mnasubiri mpaka mwito na spika na kamati tumeunda? Si uje tu. Hayo aliyosema Kubenea yanaweza kaisaidia hiyo kamati katika kazi zake. Kwa hiyo upotoshaji wa namna hii si jambo jema, na nitoe wito kwa mwingine yeyote mwenye habari zozote za mambo haya, kamati hiyo inafanya kazi ya kufuatilia, badala ya kupotosha wananchi, nenda kule kajieleze, ili mambo yako yaweze kushughulikiwa. Na mimi sijui kinachoendelea huko, sote tutasikia kesho watakachotuambia wenzetu.
Ni Job Ndugai huyo spika wa bunge la Tanzania. Wakati huo huo, mwandishi wa BBC David Wafula amefika katika Nairobi Hospital nchini Kenya ambapo mbunge Tundu Lissu amelazwa huku akiendelea kupatiwa matibabu, na mwandishi wetu amezungumza na familia yake pamoja na wabunge wenzake ambao wamekwenda kumwangalia, na David ametutumia taarifa hii.
Mbunge kutoka Tanzania Tundu Lissu amekuwa nchini Kenya kwa siku 7 sasa kufikia hii leo. Kumbuka kwamba aliweza kuletwa nchini Kenya ili kupokea matibabu baada ya kupigwa risasi jijini Dodoma. Na aliweza kuandamana na wabunge wenzake ambao wako na yeye hapa, wanaweza kumwangalia na kuona anaendelea vipi. Na hii leo tumeweza kuzungumza nao wakisema kwamba anapata matibabu na anapata nafuu, kando na habari ambazo tunapokea kwenye mitandao kwamba hali yake si nzuri. Hata wamesema kwamba anaweza kupata chakula kwa kutumia mirija, na kando na mirija kwa kiwango kidogo pia anaweza kula kwa mdomo.
Madaktari wanatoa matumaini makubwa kwamba hali ya usalama wa maisha ya Mheshimiwa Lissu sasa iko stable. Iko stable. Yale yote yaliyokuwa yanatishia pengine uhai wake ama usalama wake yameelekea kupungua kwa kiasi kikubwa, na madaktari wanatoa matumaini makubwa.
Lakini wakati huo huo pia wamesema kwamba wanashuku vyombo vya upelelezi vya Tanzania na wameomba kwamba vyombo vya kimataifa pia vihusishwe ili kutathmini ni nini hasa ambacho kilichotokea mjini Dodoma.
Ni David Wafula huyo. Na miaka 100 iliyopita mageuzi nchini Urusi yalisababisha usawa wa jinsia usiotarajiwa. Wanawake walishinda katika kura ya uvyaji mimba na ulihalalishwa. Hali kadhalika baadaye ilikuwa ni muungano wa Sovieti uliomtuma mwanamke wa kwanza kabisa katika anga za juu za mbali. Lakini leo wanawake nchini Urusi wanapambana tena na ubaguzi, lakini sasa ni kuhusu jinsi wanavyoonekana na uwezo wao.
Katika shirika la Aeroflot kuwa mwembamba ndio mtindo. Na hivi ndivyo shirika la ndege la kitaifa la Urusi linawataka wafanyikazi wake wa ndege kufanana. Lakini walipoainisha mishahara na vipimo vya mavazi yao, mambo yalikwenda mrama. Evgenia anaiambia BBC kuwa Aeroflot iliwacha kuwapatia sare za vipimo vya juu.
So you had to add this bit.
It's my little secret.
This is to make it big enough.
Kisha aligundua kuwa sio mavazi yake tu ambayo yalikuwa hayamtoshi, bali pia mshahara wake ulikuwa umepungua.
То есть я сначала была вообще в легком шоке, потому что здравый смысл мне не позволял понять, что это вообще такое, как можно снять зарплату за размер одежды.
It made no sense. How could they cut your pay because of your dress size? But an Aeroflot document said the success of a stewardess depended on her size.
Причем Аэрофлот изобрел документ внутренний.
Of course, that really offended me.
Tangu utotoni wake, Evgenia alitaka kufanya kazi hii, lakini mambo yamebadilika sasa. Aeroflot inapinga madai haya ya ubaguzi, lakini yeye anasema mamia ya wanawake walipunguziwa mishahara na kushushwa cheo kuhudumu katika safari za ndani ya nchi tu, wao wakionekana wazee au wanene kupita kiasi ama ambao sio warembo. Usawa wa jinsia ni suala ambalo taifa la Urusi lilijivunia wakati mmoja, lakini miaka baadaye wanawake wanakabiliwa na ubaguzi, sio tu kwa wanavyofanana, bali pia wanazuiwa kufanya kazi karibu 500 kwa sababu tu wao ni wanawake. Ndio sababu Svetlana ananiambia alikatazwa kuwa nahodha wa boti. Sheria hizi za Urusi zinasemekana kulinda afya ya uzazi ya kina mama, lakini baadhi ya kazi zilizoorodheshwa kuwa hatari mno ni ikiwemo kuendesha lori, treni na hata useremala.
Sidhani kuna usawa hapa. Hii ni jamii inayomthamini mwanamume zaidi. Ndiyo, wanawapa wanawake kazi, nafasi za serikalini, lakini orodha hii inaelezea hali halisi ya mambo.
Evgenia aliishtaki Aeroflot mahakamani pia, na mawakili wa kampuni hiyo walijaribu kutetea uamuzi wa kuwapunguzia mishahara wakisema kuwa kila kilo zaidi iliongeza kiwango cha mafuta kilichohitajika katika safari za ndege. Lakini Evgenia alishinda kesi hiyo, ushindi wa kwanza katika vita vikuu vya kupigania usawa wa jinsia. Esther Kahumbi, BBC.
Na mtuzungumzia zaidi suala hili la usawa wa kijinsia, na twende katika studio zetu za Dar es Salaam kuzungumza na Tike Mwambipile. Yeye ni anatoka shirika la wanasheria wanawake Tanzania TAWLA. Karibu sana Tike. Ni mwaka 2017. Kwa nini bado tunazungumzia usawa wa wanawake na wanaume? Tatizo liko wapi?
Unajua swala zima la usawa kati ya wanaume na wanawake ni swala ambalo lina historia ndefu na linaangaliwa zaidi na mila na desturi na zile taratibu ambazo zilikuwa zimewekwa tangia enzi za mababu zetu, na kitu ambacho kimekuwa ni kama sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana unakuta mara nyingi kuna mambo mengi sana inaaminika kwamba ni mambo ambayo yanatakiwa yafanywe na wanaume, lakini pia kuna mambo mengine yanaaminika ambayo yanatakiwa yafanywe na wanawake. Kwa hiyo inatokana na historia ambayo tumekuwa nayo kwa miaka mingi na imejengeka ndani yetu, lakini tuna kazi kubwa.
Lakini kumekuwa na harakati za miaka nenda miaka rudi za kuhakikisha kwamba kuna usawa kati ya jinsia hizi mbili, lakini tukiangalia mfano huo wa Urusi, sasa wale wahudumu wa ndege usipokuwa na wembamba fulani hupati kazi.
Kama ninavyosema ni swala zima la tamaduni zetu, lakini pia ni swala la kuto kuwaamini wanawake, kwamba inadhaminika kwamba wanawake si watu ambao wanaweza wakafanya zile kazi za akili, lakini wanaume ndio wanaoweza kufanya hizo kazi. Lakini hiyo ni dhana ambayo ni potofu. Ni kwamba ndio maana unaona sasa hivi kuna viongozi wengi sasa wamekuwa wengi na wamefanya kazi nzuri sana ambao ni wanawake. Kwa hiyo nafikiri ni dhana, na sisi kama wanawake au jamii kwa ujumla wake tuna kazi kubwa ya kuhabarishana na kueleweshana.
Lakini kuna baadhi ya wanawake ambao ni viongozi wa mashirika makubwa na wao kwa njia moja au nyingine wanaonekana kama kubana wanawake wenzao na kuwapunja pengine hata kuwapa nafasi.
Hapana, hiyo ni dhana. Unajua, tunapoangalia ni kwa sababu unapokuwa mwanamke na umepewa nafasi ya uongozi, mara nyingi unakuta kwamba inabidi nitatumia neno la kizungu uprove, yani mara nyingi unataka uonyeshe kwamba unafanya namna gani. Lakini kuna mashirika mengi ambayo yamekuwa yakiongozwa na wanaume na unakuta wengi wanawake kwa wanaume wakipunjwa mishahara. Lakini ukikuta kwamba kwa sababu wanawake ni wachache katika hizo nafasi, ndio maana mara nyingi watu wanaongelea kwamba wanawake wanawanyima wenzao kazi, hawawapi nafasi, wanawapunja mishahara na vitu kama hivyo. Lakini pia ikumbuke wanawake tuna changamoto nyingi sana ambazo tunakumbana nazo, hasa tukiwa makazini. Kuna swala lazima kwamba umpata mtoto inabidi uende ukanyonyeshe.
Tukizungumzia swala la kazi hapo, kuna pengine kuna mwanamke na mwanaume wanafanya kazi moja, kwa mfano wa Tanzania, na wanalipwa mishahara tofauti. Mwanaume anapewa mshahara zaidi pengine kuliko mwanamke.
Ni kweli yapo mashirika ambayo yanafanya hivyo, lakini pia unakuta kwamba ni taratibu ya kazi na jinsi gani ambavyo pengine wakati wa kufanya makubaliano ya mkataba ni kwamba nani alisema anataka kiasi fulani, lakini sheria zetu sasa hivi zinakataa kwamba kuwe kuna taratibu ambayo zinawekwa na kila mtu apate mshahara kulingana na uwezo wake, si kwa sababu yeye ni mwanamke au ni mwanamume.
Nashukuru sana Tike Mwambipile kutoka TAWLA kwa kuweza kuzungumza nasi katika swala hili ambalo na uhakika tukiamua kulizungumza hatutalimaliza usiku huu. Naam, katika habari za michezo muda mfupi ujao, Beryl atakuwa hapa na tutasikia sakata la kiungo huyu wa England ambaye ishara aliyoitoa uwanjani inachunguzwa na FIFA. Kuna habari hiyo na nyingine kadhaa za michezo muda mfupi ujao. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Beryl Wambani. Karibu sana BM.
Asante sana Salim. Kwa miaka 20 mfululizo Arsenal wamekuwa wakicheza klabu bingwa Ulaya, lakini usiku huu wanaanza mtihani mpya kabisa kwa kucheza ligi ya Europa baada ya kumaliza bora Nje ya nne bora msimu uliopita katika ligi kuu ya England. Watakuwa hapa London wakiwakaribisha FC Cologne ya Ujerumani. Meneja wa Arsenal Arsene Wenger anatarajiwa kupumzisha wachezaji wake kadhaa, lakini amemjumuisha Alexis Sanchez katika kikosi cha leo. Jack Wilshere ambaye alicheza kwa mkopo Bournemouth msimu uliopita huenda akaanza usiku huu. Wenger amesema kikosi chake hakina wasiwasi.
On the injury front, we have no big problem. A few players have some
Kuhusu majeruhi, hatuna tatizo hilo. Kuna wachezaji kadhaa ambao wamecheza mechi mbili za kimataifa kama vile Ozil na Ramsey na wamepumzishwa kabisa.
response to the fact they play two international games and like Özil and Ramsey, who are rested completely.
Lakini kwa ujumla swala la majeruhi kwetu sio baya kabisa.
And overall, this injury situation is not too bad.
Kuna mechi 24 zinazochezwa katika raundi hii na hizi ni baadhi tu ya mechi zinazochezwa usiku huu. Nyingi zinaendelea kuchezwa hivi tunavyozungumza, zinakaribia kumalizika. Lakini matokeo kamili ya mechi hizi utayapata katika tovuti yetu bbcswahili.com. Chama cha soka cha England FA kimepeleka video ya Dele Alli kwenda FIFA ili kuthibitisha kuwa ishara aliyoonyesha mchezaji huyu haikuelekezewa kwa refa. Picha ya TV zinaonyesha kiungo huyo akionyesha kidole cha kati kwenye mchezo kati ya England na Slovenia wiki iliyopita. FIFA ilisema itaanzisha uchunguzi juu ya suala hilo. FA inasema Alli alionyesha ishara hiyo kwa mchezaji mwenzake Kyle Walker na sio mwamuzi. Msemaji wa chama cha soka amesema jambo hili litajadiliwa kwenye kamati ya nidhamu kabla ya mwezi ujao. Kiungo wa Manchester United Paul Pogba huenda akakosa kucheza kati ya mwezi mmoja hadi wiki 6 baada ya kupata jeraha la misuli wa paja. Pogba aliumia katika mchezo wa klabu bingwa Ulaya siku ya Jumanne dhidi ya Basel. Alifanyiwa vipimo vya jeraha hilo jana na Pogba atakosa kucheza angalau mwezi mmoja na hivyo huenda akakosa mechi kali ya ligi kuu kati ya Manchester United na Liverpool Oktoba 14. Meneja wa United Jose Mourinho amesema atazungumzia hali yake zaidi kwenye mkutano wa waandishi wa habari hapo kesho. Ni hayo tu Salim katika michezo.
Asante sana Beryl Wambani na habari hizo za michezo. Tuangalie ujumbe wako sasa kwenye ambao umetuandikia kwenye Facebook, Ramadhani Mchovu, kuhusiana na ulinganifu wa kazi na jinsia. Mchovu, nashukuru sana kwenye Facebook, unasema sio sawa kumnyima kazi mwanamke kisa jinsia yake, mpe kazi ashindwe mwenyewe, ndio unavyosema hivyo Rama. Nashukuru sana. Onyango Jumbe wa Uganda unasema swala la usawa ndio linatufanya Waafrika tuvunje mila na desturi zetu. Tangu dunia ilipoumbwa mwanamke hakuwahi kuwa sawa na mwanaume. Na Neema Matero anasema inapaswa kutambuliwa kwamba maumbile hayana uhusiano kwenye kazi. Pia kumkosoa mwenzako alivyoumbwa ni kumkosoa Mungu. Huo ni ujumbe wako, asante sana kwa kuweza kutuandikia kupitia katika ukurasa wetu wa Facebook. Shukuru sana. Naam. Na mpaka hapo nimepata vile vile ujumbe wako nani? King Majuto kuhusiana na swala hilo na Henry Willy Kideula, asante sana kwa kuhusiana na swala hilo. Lakini habari zaidi pia unaweza kuzipata kwenye tovuti yetu hiyo bbcswahili.com, na matangazo haya yatakuwepo baadaye katika tovuti hiyo. Mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo.
Ungana nasi hapo kesho. Mimi ni Beryl Wambani.
Mimi ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.
Kwaheri.